Nataka tuongee siasa ya ukweli. Mimi si mtu wa vita, sipendi vita. Angalau naitwa Waita. Naweza kujilinda, lakini mimi sipendi vita. Napenda siasa ya mafikra, siasa ya sera na siasa ya maendeleo. Iwa simu kutoka Ikulu na Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto akaniita, njoo unione. Nikaenda kumuona, akaniuliza, Waita, niliona ulisimama mwaka wa 2022 na naona unarudi kuongea na wananchi, ni nini unatafuta? Nilimwambia Mheshimiwa Rais, huko kwetu tumesahaulika. Zile barabara tulianza na Uhuru zimekwama mahali tulimaliza. Ile kazi tulianza na Uhuru imewachiwa, hakuna kitu inafanyika. Ile kazi Gavana Mutua alianza imeachwa mahali iko. Si mulikuwa na borehole hapa Mutua alijenga ya ABC Kisovo borehole, piping imefanyiwa, piping ya hiyo kupeleka kusambaza hiyo maji. Tangu Mutua atoke ni miaka ngapi imepita? Ni 4. Watu wanasema ati hapa ni bedroom, hapa ni kwao nyumbani. Kama wanakudharau wewe ukiwa nyumbani kwao, na wengine Masaku wanaumia namna gani? Nikamwambia Rais, mimi haja yangu ni kusaidia na kuinua watu wa Machakos, lakini vile nimeona ile serikali iko hapo katika kaunti ya Machakos imemea mizizi, na hiyo mizizi imeshikiliwa na ufisadi, utapeli na wizi. Nahitaji nguvu, unipatie nguvu kuenda kuwang'oa, sababu ile kitu, ile dawa ya hii serikali ni kuwaondoa na kuleta maendeleo. Iwa simu kutoka Ikulu na Rais Mheshimiwa William Samoei Ruto akaniita, njoo unione. Nikaenda kumuona, akaniuliza, Waita, niliona ulisimama mwaka wa 2022 na naona unarudi kuongea na wananchi, ni nini unatafuta? Nilimwambia Mheshimiwa Rais, huko kwetu tumesahaulika. Zile barabara tulianza na Uhuru zimekwama mahali tulimaliza. Ile kazi tulianza na Uhuru imewachiwa, hakuna kitu inafanyika. Ile kazi Gavana Mutua alianza imeachwa mahali iko. Mimi nataka nijihusishe na serikali ya kitaifa ili nilete maendeleo. Nisiwadanganye, hizi barabara kubwa kubwa, barabara kuenda mpaka Makutano Malita, mnafikiri kaunti iko na pesa ya kutengeneza hiyo barabara? Lazima ilipiwe na serikali ya kitaifa. Barabara Isikoni mpaka Nzaikoni itatengenezwa na kaunti kweli? Lazima itengenezwe na nani? Serikali ya kitaifa. Tukisimama, tukishinda, tukitusi rais kila wakati, pesa zetu zitatoka wapi? Sasa mimi niko na swali na munijibu kwa ukweli tafadhali, sababu mimi nimeenda nimekaa kwa rais, nimemwambia nataka nitafute kiti ya gavana kwa sababu nataka unisaidie nilete maendeleo na heshima, turudishe maendeleo kwa kaunti yetu ya Machakos. Yeye amesema, Waita, nitasimama na wewe, nitahakikisha ya kwamba ile maendeleo na miradi ambayo mnataka tutafanya pamoja. Andũ ma Kisovo. Hello. Nimekosea? Nimekosea? Mniambie tu kama nimekosea kwa kukaribiana na rais, mniambie. Nimekosea? Kwa hivyo nikae mahali niko. Niwaletee maendeleo by force by fire. Mimi siogopi, na nataka viongozi wale ambao wanatafuta viti mjue ile chama ambayo itafanya nominations ya ukweli itakuwa UDA.
Hizo zingine watu watapewa tickets. Umesikia mtu amepewa ticket hadharani kwa rally ya Masinga. Amesema, "Wavinya, Wavinya uko sawa sasa kwa sababu Waita sasa ameenda UDA." Ala, kwani hawafanyi nominations? Si kuna mwingine ako kwa hiyo queue? Mimi namwambia ukiona mwenzako akinyolewa, kichwa yako ufanye nini? Mheshimiwa Rais tumeongea na yeye. Nimemwambia mimi ndoto yangu kama mwana Machakos ni mtu aamke Kaani, aende akunywe chai Cheleni, aende aone mwenzake Kenanie, apitie kwangu nyumbani Kalama, arudi akunywe, alale hapa kwake Kathiani jioni siku moja. Kwa sababu ya nini? Mabarabara. Ama mnaonaje? Watu wameingia baridi kwa sababu nimeingia hii pamoja na rais, kwa sababu wanajua mimi najua mikakati, mipango na mwelekeo wa serikali. Mko na choice kama watu wa Kathiani, mchague kama mnataka story ama mnataka maendeleo. Wangapi wanataka maendeleo? Wangapi wanataka maendeleo? Mbaitu, please, munione vile niko. Watakuja hapa watasema vitu mingi, watasema masikio ni makubwa. Hiyo masikio ni makubwa ili niwasikize vizuri, nijue mashida zenu na niwafanyie kazi. Hii masikio ni kubwa kwa sababu lazima nisikie nini? Ground inasemaje, si ndio? Wanasema huyo ni mrefu kama Masai. Mimi ni mrefu kwa sababu lazima nione wapi mbali kama Nduya, si ndio? Kama mnasemaje? Wanasema Waita ndesi Kikamba. Wĩa wa serikali iko kwa lugha gani? Kazi ya serikali iko kwa lugha gani? Ukienda kwa Ruto kuomba barabara, utaenda kuongea na yeye lugha gani? Eh? Titwamina? Mbaitu, mundilikane, please. Msinisahau. Nitarudi, nitarudi, nitaomba kura, tutaenda kila kona ya Machakos. Lakini ile ujumbe nataka uwafikishe, sababu umesema wengine ni waloa. Peleka hiyo message Siukoni, peleka huko chini, ongea na watu, waambie Waita amefika hapa. Wanasemanga Waita hajaenda ground, kwani hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Msiwe na uoga. It is not possible katika nchi ya demokrasia kila mtu awe ndani ya chama moja. Lazima watu wachague mahali wako comfortable, mahali wanatakiwa na mahali wanaweza fanya kazi na kuletea wananchi maendeleo. Nataka pia muniombee kwa sababu nitapigwa. Nitapigwa. Watanipiga. Nataka muniombee tafadhali, sababu mi nimekataa kufuata hiyo upepo ambaye haiendi mahali. Nitapigwa, lakini mimi si mwoga. Kama ni mbaya ni afadhali ukufe ukiwa umesimama, ama nini? Ama nini? Sisi tuko mahali tuko. Siasa tutaishinda kwa maombi, kwa kura zenu na kwa baraka za Mungu. Mbaitu, Ngai namwĩke nesa. Na Mwathime.